Ndugu waandishi wa habari, ninaitwa Daniel Muhina, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tabora mjini, ambaye kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ndiye mkurugenzi wa uchaguzi. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba niwafahamishe kwamba Chama cha Mapinduzi katika wilaya yangu ya Tabora mjini leo tumefanya uchaguzi katika hali ya salama na amani, na wana CCM wote kwa nafasi zao wamejitokeza na kushiriki uchaguzi katika kata zao. Na naomba tu niseme kwamba kilichofanyika leo ni kura za maoni. Chama cha Mapinduzi tuna utaratibu, tunapiga kura za maoni alafu vikao vya michakato vinaendelea. Kwa hiyo naomba niseme matokeo ya kura hizo za maoni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, jumla ya kura zote zilizopigwa, ni 7,882, na katika hizo kura 119 zimeharibika au ziliharibika, na jumla ya kura halali ni 7,763. Matokeo ya kura hizo ni kama zifuatazo. Tulikuwa na wagombea sita walioteuliwa na vikao vya chama ambao wameshiriki katika kura hizi za maoni. Matokeo ya kura hizo ni kama ifuatavyo. Ndugu Deusdedit Kanunu, huyu alipata kura 93. Ndugu Godbless Mafole amepata kura 109. Ndugu Emmanuel Adamson Mwakasaka, huyu alipata kura 228. Hawa S Mwaifunga, huyu amepata kura 326. Ndugu Kisamba Salehe Tambwe, huyu amepata kura 395. Ndugu Shabani Zuberi Mrutu amepata kura 6,612. Naomba nirudie kusema kwamba kura hizi zote nilizozitaja hapa ni kura za maoni kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Vikao vya Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na hadi taifa vinayo maamuzi na utaratibu wake. Asanteni sana na karibuni. Naomba nikiri kwamba mchakato wa kuwapata wagombea wote, wagombea waliochukua fomu katika wilaya ya Tabora mjini walikuwa 11, na katika 11 hao walioweza kuteuliwa na kuingia kwenye kinyang'anyiro walikuwa ni wagombea sita ambao wote kwa pamoja wameshiriki kwa pamoja. Na kwa utaratibu wetu wa Chama cha Mapinduzi unaweza kuona kwamba hata wakati wa vikao vya kuwatambulisha, mikutano ya kuwatambulisha wagombea wote, watiania wote hawa walitumia usafiri mmoja, walikuwa wakiongea kwa pamoja, na huo ndio utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mchakato ulikuwa kwa namna hiyo. Naomba nikuthibitishie kwamba Chama cha Mapinduzi tunao utaratibu wetu, na mwana CCM yote anayejua katiba ya Chama cha Mapinduzi anajua kwamba kuna utaratibu. Kwanza, haki ya kuchagua au haki ya kuomba kuchaguliwa ni haki ya kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini haki ya uteuzi wa nani aende akagombea nafasi gani ni haki ya vikao. Chaguzi zetu zimefanyika kwa mwanzo asubuhi mpaka jioni, tumehitimisha saa 12 jioni. Maeneo mengi yalikuwa yako katika salama na amani. Inawezekana kabisa kwamba kuna makundi ya wapambe, wapiga debe, kwa namna moja au nyingine, kuona mpiga debe mmoja au mpambe mwingine akimtambia mwenzie, akimkejeli mwingine katika chaguzi ni jambo la kawaida. Na katika hili naomba nitoe pongezi za dhati katika vyombo vya dola, kwa maana kwamba nimpongeze sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Tabora. Amekuwa karibu sana kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu unafanyika salama na amani. Maeneo yote ambayo yalitaka kupelekea kuonekana kwamba kunaweza kuwa kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, Mheshimiwa mkuu wa wilaya amekuwa karibu sana. Na kwa kweli mama huyu anastahili pongezi kwa sababu amefanya kazi yake kubwa kweli kweli. Lakini pia niseme jambo moja, Chama cha Mapinduzi hapa Tabora tunafanya kwa kushirikiana sana. Sekretarieti ya wilaya ambayo katika zoezi zima hili liliongozwa na katibu wa vijana wa wilaya aliyekaa kulia kwangu Bwana Muzamili Kambuga, amefanya kazi yake vizuri kweli kweli. Aliandaa vijana kwenye kila maeneo ambao walihakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi yake vizuri. Wajumbe wa kamati ya siasa, lakini pia Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya mkoa ilimteua Mzee Lucas Lumambo Seleli kutoka kamati ya siasa ya mkoa kuja kufuatilia taratibu zote za Chama cha Mapinduzi kwa maana ya uchaguzi wa kura za maoni kuanzia asubuhi mpaka tumehitimisha. Kwa hiyo naomba nithibitishe kwamba tumemaliza uchaguzi kwa salama na amani, na vikao vya mapendekezo vinaanza kesho kwa ngazi za kata kwenye nafasi za udiwani, na sisi tarehe 8 kwa maana ya wilaya tutaendelea na utaratibu huo. Niwathibitishie wana Tabora na Watanzania wote kwamba shughuli yetu imefanyika kwa salama na amani na hakuna tatizo lolote lile. Mihemko midogo midogo ya wapambe haiwezi kukosekana. Chama cha Mapinduzi tunao utaratibu.
Mgombea wa nafasi yoyote ile anapokuwa haridhiki na kile alichokipata, tunao utaratibu wa vikao. Lakini ukikutana na mtu barabarani anapayuka, nadhani si mwana CCM na hawezi kujua katiba ya Chama cha Mapinduzi. CCM tunao utaratibu wetu. Mpaka sasa hivi sina malalamiko yote ambayo yamefika katika ofisi hii. Mtu yeyote aliyeshiba katiba ya Chama cha Mapinduzi anajua utaratibu. Likifanyika jambo ambalo hujaridhika nalo, unakwenda kwenye vikao, unaandika barua, vikao vinakaa vinakusikiliza. Lakini tukianza kusikiliza kila mtu barabarani anasema nini, kazi itakuwa ngumu kweli kweli. Naomba niwathibitishie kwamba tumeweza uchaguzi kwa salama na amani na hakuna shida yoyote ile.